Anapiga staili ya Mayele hiyo, hebu mtizame kidogo Diamond Platnumz akipiga hapo staili ya Mayele, Mnyamwezi huyo wa Yanga anapiga staili ya Mayele hiyo, hebu mtizame kidogo Diamond Platnumz akipiga hapo staili ya Mayele, Mnyamwezi huyo wa Yanga.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
E bwana, mambo ni mazuri kama mnavyoona. Huyo ni mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao akiwa ameambatana na Haji Manara mwana Yanga huyo, na hapa ni Jangwani, makao makuu ya Yanga. Diamond Platnumz akitumbuiza jukwani. Mashabiki ni wengi ambao wamejumuika hapa kwa ajili ya kumsapoti mwanamuziki Diamond Platnumz ama kumtizama Diamond Platnumz jinsi gani anakiwasha hapo jukwani. Na nipo na shabiki hapa ambaye anaweza kuzungumza ameonaje Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa kujiunga na klabu ya Yanga. Wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz amemfuata kijana wake ambaye ni Harmonize. Unafahamu kabisa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy na yeye yuko Yanga. Kwa hiyo Diamond Platnumz amefuata nyayo za kijana wake Harmonize. Bwana, unaonaje shamra shamra hizi za Diamond Platnumz hapa jukwani?
Wananchi, kama unajua tumewakalisha wote hapa mkono juu, alafu mpeleke kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, basi.
Kama mnavyoona hapo mtazamaji, kama mnavyoona Diamond Platnumz mzuka umepanda kweli kweli, mwanamuziki huyo mkubwa namba moja Tanzania. Tanzania tunao wanamuziki wengi sana, lakini Diamond Platnumz Lion huyo Mnyamwezi wa Tandale huyo ndio mwanamuziki ambaye anaonekana ameteka soko hilo la muziki wa Bongo Flava Tanzania, na alizungumza kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini bado wengine hawaamini kwamba Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki namba moja, lakini yeye Diamond Platnumz alizungumza kwamba ndiye mwanamuziki ambaye ameshika namba moja kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na unafahamu kabisa Diamond Platnumz Simba hajawahi kukosea. Jamaa akipanda jukwani anakiwasha kweli kweli, kama mnavyoona hivi mtazamaji, ni Mnyamwezi wa Tandale huyo akiendelea kukiwasha ndani ya viwanja vya Jangwani kwenye mjengo wa Yanga makao makuu kabisa hapa. Shamla shamla ni nyingi kweli kweli mtazamaji, kama mnavyoona Haji Manara naye akiwa nyuma hapo ya Diamond Platnumz. Manara hayuko mbali na Diamond Platnumz, na wengine wanasema kwamba Haji Manara huenda ndo meneja huyo wa Diamond Platnumz, yani Manara ndio msuka mipango yote Diamond Platnumz kujiunga na timu hii ya Yanga. Na nimeona pale comment ya Baba Levo, B Levo, Baba Chawa huyo wa Diamond Platnumz. Baba Levo anasema kwamba kiukweli ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz amelifanya kujiunga na timu kubwa hiyo ya Mwananchi. Yeye ni mwanamuziki, anasema kwamba kwenye upande wa muziki, kwenye upande wa kusapoti timu yeye hana ubaguzi, yeye anajiunga tu kwenda kusapoti timu, japo kuna watu wengine ambao wanazidi kumkosoa Diamond Platnumz kujiunga na kwenda kushabikia Yanga, lakini Diamond Platnumz anasema kwamba yeye ni kukiwasha mwanzo mwisho. Comment ya Khadija Kopa iko pale. Khadija Kopa ambaye ni mama wa Zuchu huyo anasema kwamba kiukweli na kupongeza Diamond Platnumz jinsi ulivyokiwasha hapo Jangwani. Na pia comment ya meneja Dingano pale anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz amelifanya kwenda kujumuika na timu hiyo ya Yanga. Na angalia unyamwezi huo, Diamond Platnumz ameimba ngoma zake zote. Diamond Platnumz ameimba ngoma yake ya Zuena, jamaa ameperform Maboko ambayo aliimba na Rayvanny, lakini pia Diamond Platnumz ameperform ngoma yake ya mwaka 2012, ngoma inaitwa Kitorondo. Hiyo ni ngoma ambayo Diamond Platnumz ameimba kwenye jukwaa hili ambalo kwa mara ya kwanza amekuja hapa kwenye mjengo wa Yanga. Ni kitu ambacho kimeshangaza mashabiki wengi kweli kweli kwamba imekuwaje Diamond Platnumz amejiunga na timu ya Yanga.
Mara nyingi wamezoea kumuona Diamond Platnumz kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kwa leo wamefanikiwa kumuona live, na jambo ambalo limeweza Kuwafurahisha wananchi ambao wameweza kufika hapa ni baada ya Diamond Platnumz kukabidhiwa jezi rasmi kuwa mwananchi kamili kamili.
Naona hapa mashabiki wa Yanga ni wengi kweli kweli, na wanaonekana wana furaha kweli kweli baada ya kumwona Diamond Platnumz kujiunga, yani kuwa mwanamuziki ambaye anaisapoti Yanga. Ni dhahiri kabisa kwamba mashabiki wa Yanga, yani mwananchi huyo alitamani tangu zamani ama kitambo kidogo kumwona Diamond Platnumz anajiunga Yanga. Na unaonaje Diamond Platnumz the way anavyocheza hapo jukwani? Anaonekana Diamond Platnumz alikuwa anatamani tangu siku nyingi kujiunga na Yanga. Unaonaje show hii ya Diamond Platnumz jinsi akiwa jukwani hapo?
Show iko vizuri na kauli ya Diamond anasema yeye kujiunga Yanga ni kwa sababu Haji Manara yupo Yanga. Haji Manara anasema kwamba Diamond anasema kwamba Haji Manara ndio aliyemkaribisha pale Yanga. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kimeweza kumfanya Diamond Platnumz, na ukiangalia Diamond na Haji Manara ni marafiki wa muda mrefu sana.
Kwa hiyo Haji Manara ndio kamleta Diamond Platnumz Yanga.
Haji Manara ndio amemkaribisha Diamond kuja Yanga, na ndio maana pale umeona kwamba hakuna kiongozi yoyote ambaye amemkabidhi au kumvisha jezi Diamond Platnumz. Ni Haji Manara ndio amemtambulisha Diamond Platnumz na kumvisha jezi kama mwananchi kwa ajili ya kuja kunogesha shughuli nzima ya ambayo ilikuwa ikiendelea hapa Jangwani, makao makuu ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo hii pia imekuwa ni surprise kubwa sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao waliweza kufika mahali hapa. Nadhani walitamani hiki ndio kitu ambacho walikuwa wakikitamani zaidi, kwa sababu mashabiki wengi walikuwa na kiu ya kuwaona kama kina Bernard Morrison hapa ambao wangeweza kunogesha shughuli hii, lakini wachezaji wale wenye majina makubwa kama kina Fiston Mayele hawakuweza kuonekana hapa jukwani. Kwa hiyo kwa uwepo wa Diamond Platnumz kuna kitu ambacho mashabiki wamekipata.
Kwa hiyo mashabiki wamefurahi kweli kweli, lakini pia wengine wanasema kwamba labda mwanamuziki Harmonize angekuwepo, lakini pia Diamond Platnumz kama hivi akiwa jukwani, labda Harmonize angekuwepo hapa na yeye, yani wasanii wawili hawa, mtu na kaka yake wangejumuika hapa jukwani, ama naye ingekaaje hii? Kwa sababu Harmonize yuko Yanga, lakini pia Diamond Platnumz naye yuko Yanga sasa hivi rasmi kabisa.
Kwanza ikumbukwe kwamba Harmonize nadhani hajapata nafasi kubwa sana ya upendeleo na klabu ya Yanga, na ukaribu wa Diamond na klabu ya Yanga umetokana na kwa sababu Haji Manara yuko pale. Kwa hiyo hata kama Harmonize angekuwepo asingeweza kupata nafasi ya kuja kuperform pale jukwaa moja na Diamond Platnumz. Leo ilikuwa ni siku maalum ya Diamond Platnumz kutambulishwa rasmi kwenye klabu ya Yanga Afrika na pia kuwatambulisha mashabiki wa Yanga kwamba wamempata shabiki mwingine ambaye anajiunga kwenye klabu ya Yanga. Lakini pia Yanga na mashabiki wengi sana, hususani mastaa wakubwa ambao wanafanya muziki wa kizazi kipya, walio wengi wapo Yanga. Kwa hiyo hii pia ilikuwa ni surprise kwao kwa ujumla. Kwa hiyo mi nadhani mashabiki wameenjoy kwa siku ya leo kuhusiana na show kubwa tena ya kibabe kabisa ambayo Diamond Platnumz ameamua kuwapa burudani mashabiki zake.
Kuna wengine ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz Simba Babalao amekosea kujiunga na klabu ya Yanga kwa sababu ameshawishiwa tu na watu labda nini na nini, lakini kuna wengine ambao wanazidi kumpongeza mwanamuziki Diamond Platnumz kujiunga na Yanga. Je, labda kwa mtazamo wako unazungumziaje kwa wale watu ambao wanaona Diamond Platnumz Simba huyo, Simba Dangote huyo amekosea kujiunga na klabu ya Yanga? Neno labda wale wanaozungumza kwamba amekosea kujiunga na Yanga, wewe unazungumziaje?
Mi naona hawako sawa kwa sababu wamekurupuka kuzungumzia kitu kama hicho, ingawa Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye huwa hatabiriki mara nyingi, na hapo ukiangalia au ukichunguza kwa makini, ndio maana toka mwanzo nikasema kwamba hapa kama Diamond kweli amejiunga Yanga, tungeona viongozi au rais wa klabu ya Yanga akimkabidhi jezi, lakini jezi hiyo amekabidhiwa na Haji Manara. Kwa hiyo Diamond ni msanii ambaye mara nyingi huwa anatembelea upepo. Kwa hiyo kwa ujumla mimi naona Diamond ukiangalia ukichunguza kwa makini, Diamond sio shabiki wa Yanga, ila amewafanyia tu surprise wa mashabiki wa Yanga na uongozi wa klabu ya Yanga, kwa sababu hakukuwa na msanii ambaye angeweza kuja kuperform kwa siku ya leo hapa jukwani.
Mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni mazuri kweli kweli. Diamond Platnumz, kama mnavyoona hapo mtazamaji, kama mnavyoona Diamond Platnumz Mzuka umepanda kweli kweli, mwanamuziki huyo mkubwa namba moja Tanzania. Tanzania tunao wanamuziki wengi sana, lakini Diamond Platnumz Lion huyo Mnyamwezi wa Tandale huyo ndio mwanamuziki ambaye anaonekana ameteka soko hilo la muziki wa Bongo Flava Tanzania, na alizungumza kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini bado wengine hawaamini kwamba Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki namba moja, lakini yeye Diamond Platnumz alizungumza kwamba ndiye mwanamuziki ambaye ameshika namba moja kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na unafahamu kabisa Diamond Platnumz Simba hajawahi kukosea. Jamaa akipanda jukwani anakiwasha kweli kweli, kama mnavyoona hivi mtazamaji, ni Mnyamwezi wa Tandale huyo akiendelea kukiwasha ndani ya viwanja vya Jangwani kwenye mjengo wa Yanga makao makuu kabisa hapa. Shamla shamla ni nyingi kweli kweli mtazamaji, kama mnavyoona Haji Manara naye akiwa nyuma hapo ya Diamond Platnumz. Manara hayuko mbali na Diamond Platnumz, na wengine wanasema kwamba Haji Manara huenda ndo meneja huyo wa Diamond Platnumz, yani Manara ndio msuka mipango yote Diamond Platnumz kujiunga na timu hii ya Yanga. Na nimeona pale comment ya Baba Levo, B Levo, Baba Chawa huyo wa Diamond Platnumz. Baba Levo anasema kwamba kiukweli ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz amelifanya kujiunga na timu kubwa hiyo ya Mwananchi. Yeye ni mwanamuziki, anasema kwamba kwenye upande wa muziki, kwenye upande wa kusapoti timu yeye hana ubaguzi, yeye anajiunga tu kwenda kusapoti timu, japo kuna watu wengine ambao wanazidi kumkosoa Diamond Platnumz kujiunga na kwenda kushabikia Yanga, lakini Diamond Platnumz anasema kwamba yeye ni kukiwasha mwanzo mwisho. Comment ya Khadija Kopa iko pale. Khadija Kopa ambaye ni mama wa Zuchu huyu anasema kwamba kiukweli na kupongeza Diamond Platnumz jinsi ulivyokiwasha hapo Jangwani. Na pia comment ya meneja Dingano pale anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz amelifanya kwenda kujumuika na timu hiyo ya Yanga. Na angalia unyamwezi huo, Diamond Platnumz ameimba ngoma zake zote. Diamond Platnumz ameimba ngoma yake ya Zuena, jamaa ameperform Maboko ambayo aliimba na Rayvanny, lakini pia Diamond Platnumz ameperform ngoma yake ya mwaka 2012, ngoma inaitwa Kitorondo. Hiyo ni ngoma ambayo Diamond Platnumz ameimba kwenye jukwaa hili ambalo kwa mara ya kwanza amekuja hapa kwenye mjengo wa Yanga. Ni kitu ambacho kimeshangaza mashabiki wengi kweli kweli kwamba imekuwaje Diamond Platnumz amejiunga na timu ya Yanga. Mambo ndivyo hivyo yalivyo, lakini pia mtazamaji, unalipi la kuzungumza baada ya Diamond Platnumz kujiunga na Yanga? Shamla shamla ni nyingi ambazo zimeshamiri hapa Jangwani ndani ya jiji la Dar es Salaam. Yote hii ni kwa sababu ya Diamond Platnumz kujiunga na klabu ya Yanga, timu kubwa hiyo, timu ya mabingwa, timu ambayo inajivunia makombe. Pembeni hapo kuna makombe yako hapo ambayo sasa hivi Yanga anajivunia kweli kweli. Mambo ni mazito kweli kweli kwa Yanga, na Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye amekuja kunogesha Yanga kama inavyosemekana, au sio? Na hii ni PTV Tanzania.
Bana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?